Law kana li min al-amri shay'un lawallaitu al-Qasim ibn Muhammad al-Khilafa. Umar bin Abdul Aziz. Kuna mmoja katika matabina wakubwa sana maarufu anaitwa Umar bin Abdul Aziz. Tumegusa habari zake na bado tutaendelea kuziona habari zake. Yeye ni katika matabina wakubwa, alikuwa mtawala, alikuwa khalifa katika makhalifa wa Bani Umayya. Bani Umayya ukhalifa wao una rekodi si nzuri sana katika Uislamu. Umeanzia kwa Muawiya bin Abi Sufyan ukatirika humo mna kina Al-Walidi, kina nani, kina Abdul Malik, na kuna Abdul Aziz ambaye ndo baba yake huyo Umar bin Abdul Aziz. Lakini huyo Umar bin Abdul Aziz pamoja kwamba akaingia katika msururu wa watu wenye rekodi mbaya, lakini yeye ameweza kutetea rekodi nzuri. Al-khair fi batni shar, kama wanavyosema Waarabu, al-khair fi batni shar. Yaani wakati mwingine khairi imo ndani ya tumbo la nini? La shari. Mle mle. Ndio yale nilikwambia ni siku moja watu wanachukua makaro humu kwenye vinyesi hasa humu karo za Mji Mkongwe, wakaokota mkufu wa dhahabu. Inaonekana ulimdondoka mtu ukaingia kwenye karo. Kwa hivyo unafikiri utauacha mkufu wa dhahabu kwa sababu umo ndani ya kinyesi? Si utakwenda kuukosha tu. Kwa hivyo Umar ibn Aziz yeye katika historia yake yumo humo, lakini watu wake wengi wakorofi, lakini akawa mzuri. Sasa yeye ana comment, anaweka habari za Al-Qasim, anasema Umar ibn Abdul Aziz, law kana li min al-amri shay'un, ingekuwa mimi katika uamuzi nina jambo, katika amri hii nina jambo, wakati ule bado hajawa mtawala, basi la wallaitu al-Qasima, ningemtawalisha Al-Qasim bin Muhammad al-Khilafa wa khalifa, nikampa yeye akakamata. Lakini sasa siamui mimi, namuona anazo sifa za kuwa khalifa wa Waislamu wote. Kama ingekuwa mimi ndo nayeamua, basi ningempa yeye ukhalifa. Unaona maana yake nini? Maana yake kwamba huyu Umar ibn Aziz anamuona huyu Al-Qasim kwa ni mtu mwenye sifa nyingi za kuongoza watu, mpaka akaweza kutamka maneno hayo. Hasa hebu twende katika kitabu hiki na historia ya huyu bwana Al-Qasim bin Muhammad bin Abdul Aziz, halafu tutizame Muhammad bin Abi Bakar, samahani, tutizame maneno ya Umar ibn Aziz yataanguka chini au yatakuwa yako sawa sawa kwa mujibu wa historia yake. Hal ataka naba'u hadha at-tabi'i al-jalil? Hal ataka naba'u hadha at-tabi'i al-jalil? Je, imekufikia habari ya huyu mfuasi mtukufu wa masahaba? Katumia mtindo wa Qur'ani ile. Hal ataka naba'u al-khasmi idh tasawwaru al-mihraba idh dakhalu ala Dauda fafazi'a minhum. Sura gani hafidh al-Quran? Sadi Unadeka tu hapo kuulizwa wewe, unazijua tu sura. Mungu akujalie mwanachuoni mkubwa inshallah. Na nyinyi wengine wote inshallah taala. Maisha ni kupokezana, wengine wanatoka, wengine wanaingia, ndio hivyo hivyo, hatuwezi kung'ang'ania sisi siku zote tukabaki kwenye nafasi hizi. Hal ataka nabau hadha tabi'i aljalil, je, imekufika habari ya huyu mfuasi mtukufu? Innahu fatan, hakika ni kijana. Jamaa almajda, ameikusanya heshima min atrafihi kulliha, kwa ncha zake zote. Heshima ameikusanya kwa ncha zake zote. Ile heshima imefananishwa na kibindo au bahasha lile tunaofungia nguo zamani. Si mnakumbuka zamani hakuna mabegi mengi. Mtu akishafua nguo zake anazikunja, anazipanga kwenye kitambaa, alafu akisha anaivuta ncha hii na ncha hii, anafunga, anavuta ncha hii na ncha hii, anafunga kibindo. Mnakumbuka? Wale Wapemba wanasema Hamadi kibindoni na silaha mkononi. Kibindo, bahasha, anafunga bahasha. Kwa hivyo na huyu heshima kaifunga kwenye bahasha lake, kama vile kaiweka katikati, alafu kavuta ncha ya kitambaa na ncha ya kitambaa kakaza, kavuta ncha ya kitambaa na ncha ya kitambaa kakaza, kajitwika mgongoni, kauka nacho, kaondoka na heshima yote. Jamaa almajda min atrafihi kulliha, ncha zake zote, hata mpaka lam yafutu minhu shay'un, hakijampita katika heshima kitu chochote kile kunachokijua wewe, vyote kavikusanya kwa kadri ya mtazamo wa hakiki wa historia. Unajua kumuona. Ndio maana Umar ibn Aziz akasema kama ingekuwa mimi naweza na naamua jambo, huyu ndio ningemkabidhi ukhalifa. Sababu zile heshima zote anazo, si heshima za kupewa na watu, zake yeye mwenyewe za kuzitafuta. Fa abuhu, kwanza baba yake Muhammad bin Abi Bakar. Hiyo historia tu. Baba yake yeye ni mjukuu wa Abu Bakar ibn al-Khattab. Kwa hiyo ukianza kwenye ukoo tu kwanza, sasa unapiga full stop mwenyewe, ngang, unaduda. Huyu ni mjukuu wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, baba yake ni Muhammad. Kwa hivyo yeye ataitwa Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar. Wa ummuhu, na mama yake nani? Bintu Kisra, ni binti wa Kisra Yazdajurd, akhiri muluki al-Furs, ndio wa mwisho katika wafalme wa Iran wa Persian aliyekuja akapinduliwa. Sasa mama yake ni binti wa huyo mfalme.
Na historia yake tunaikumbuka kule nyuma, alianguka mateka katika kule kugawiwa, ndo akampata huyu Muhammad bin Abi Bakar, ndo ikabidi azaliwe yeye. Kwa hivyo maana yake nini? Maana yake hata mama yake japokuwa aliingia mateka, lakini ana historia ya kifalme. Mama yake ni queen, ni malkia, na baba yake ni mtoto wa khalifa wa dola ya Kiislamu. Heshima kubwa ya kihistoria hiyo. Lakini hiyo peke yake haitoshi, haikumjaza upepo kwenye kichwa. Tutaona maana kuna watu wengine kisha kwa babake nani babake nani, anajaa upepo kama vile balloon, anataka aruke uende zake juu. Hiyo peke yake ndio background ya mwanzo. Wa ammatu, na shangazi yake ni nani? Aisha tu ummul mu'minina, Bibi Aisha mama waumini, mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anha, ndio shangazi yake, kwa sababu yeye si mtoto wa Muhammad. Sasa Muhammad si bin Abi Bakar na Aisha ni binti nani? Binti Abi Bakar. Kwa hivyo Aisha shangazi yake ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena sasa unamkuta kakamata huku kakamata kule kakamata kule, ndio ile ya kusema kafunga kibindo bahasha lake kwa ncha zote za heshima. Aliyevuta huku ncha heshima, akavuta huku ncha heshima, akavuta huku ncha heshima, akavuta huku ncha heshima, kakaza, kaondoka nayo yote. Wa huwa fawqa dhalika kullihi, na yeye juu ya yote hayo. Wa huwa fawqa dhalika kullihi, na yeye juu ya yote hayo. Kad tawaja hamatahu, amekivika taji kichwa chake, bitaji tuqa, kwa taji la uchamungu, wal ilmi, na elimu. Yeye katumia taji ya kutumia kilemba, kichwa chake kakifunga kilemba cha uchamungu na elimu, akatumia taji. Taji linajulikana, uvaa wafalme au mamalkia na nini, ni namna fulani ya kitu kinachovalishwa kichwani, kinatengenezwa kwa madini ya thamani, ndio taji. Wanajua watu wa mambo ya taji, yamesemwa sana kwenye Kiswahili. Na taji linakuwa jina la mtu. Watu wa Sudan wanamuita mtu Taji. Alikuwa kwa mtu mmoja hapa, aliletwa hapa kutoka Sudan, akawa anashirikiana na Wizara ya Elimu kwa ajili ya kuimarisha syllabus za lugha ya Kiarabu. Anaitwa Taju Sirri. Aliandika baadhi ya vitabu vya syllabus hapa, alifundisha fundisha hapa na chuo cha Kiislamu alisaidia. Kwa hiyo taji linakuwa jina la mtu. Lakini taji maana yake ni namna fulani ya kitu kinachovaliwa kichwani kinachotengenezwa kwa madini ya thamani. Na umeona tawaja hamatahu, kafunika kichwa chake. Nikasema hili neno hamatahu, hata huyu mwandishi ukisoma wakati mwingine kama kidogo anatupeleka kwa sababu mchomo. Kuna baadhi ya sehemu hama kaonesha kama fufu mwili mzima. Kama unakumbuka kule tulikuwa tunasoma sura min hayati sahaba, lakini hama anaonyesha hapa kama ni kichwa. Maana taji halivaliwi mwili mzima, linavaliwa wapi? Kichwani. Pengine inakuwa hii, pengine katika matumizi. Lakini ala kul hali tawaja hamatahu, kavika taji kichwa chake, bitaji tuqa, kwa taji la uchamungu. Tuqa ni takwa ya uchamungu, wala ilmi na elimu. Na unaona wazi kwamba elimu na uchamungu vinatakiwa viende sambamba. Usiokuwa na elimu alafu uchamungu sifuri, au na uchamungu mwingi lakini ujinga umejaa kichwani, nao ni tatizo. Ujitahidi kubalance, haizuru moja litazidi jengine tu siku zote. Unaweza kuwa mcha Mungu zaidi na elimu ikawa kidogo, aweza kuwa mwanachuoni zaidi ucha Mungu kwa kidogo, moja linaweza kuzidi nyingine, au wakati mwingine unaweza kupata wastani, lakini ujitahidi usivikose vyote vyote vilikuwa na elimu, ujitahidi kwenye ucha Mungu, na kwa ucha Mungu ujitahidi kwenye nini? Kwenye elimu, ili ujaribu kubalance, ziwe kama pedal za baskeli, unakwenda nazo zote katika balance. Kwa hivyo anavyo viwili huyu. Afatahasabu, je basi unadhani anna fawqa hadha almajd, kwamba juu ya heshima yote hii majdan, kuna heshima nyingine, yatanafasu fihi almutanafisuna, wanaoshindana ndani yake wenye kushindana. Kuna heshima kubwa kuliko hii ya kushindaniwa. Yatanafasu fihi almutanafisuna, manake wanashindana ndani yake wenye kushindana. Qur'an nasema wa fi dhalika falyatanafasil wa mizajuhu min tasnim, na katika hilo washindane wenye kushindana. Tanafus ni kushindana, kila mtu anataka kuchukua nafasi. Ya sasa hili ni jambo la kushindaniwa, mtu akapata nafasi. Dhalikum, huyo nyinyi, huwa Alqasim, ndio Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq. Mkitaka kumjua kwa muhtasari kabisa, huyo ndo nani? Dhalikum, huyo nyinyi, anakuambieni nyinyi wasomaji wa hicho kitabu pamoja na mimi ninayesomesha. Dhalikum, huyo nyinyi, huwa Alqasim, ndio Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq. Qasim mtoto wa Muhammad, na mtoto Muhammad ni mtoto wa Abu Bakar bin Siddiq. Sifa zinatiririka sasa. Ahadu fuqaha almadinati sab'a, Mmoja katika wanafiki au wanasheria wa Kiislamu wa mji wa Madina saba. Katika wakati wake walitamba watu saba kwa wanaijua sheria ya Kiislamu vizuri katika mji wa Madina, na yeye ni mmoja wapo katika muda wake. Kila zama zina watu wake kwa zama zake. Ndio kama sasa hivi unaweza kusema sasa hivi mashekhe utawataja, kwamba taja mashekhe wa Zanzibar mashuhuri, utataja 1, 2, 3, 4, 5, utataja. Tutajie saba, yari yako mwenye utajaza saba unaowataka, kama mie nimo simo, shauri yako, lakini utajaza saba unaowataka. Sasa na Ahmad bwana we. Na kama ilikuwa zama zile sisi ni wadogo, walikuwa kwa wengine wangejazwa, na sisi tutakapoondoka watakuwa wengine wakujazwa. Hii huwezi kwenda nacho hichi ukafunika watu wote. Kila wakati, kila zama na watu wake. Tumefahamiana? Kila msitu na komba wake. Msitu mpya na komba wapya. Na kuna sehemu inaitwa Komba Wapya iko hapo. Siku hizi limekufa lile jina Komba Wapya Ya msitu mpya na komba wapya. Kwa hivyo ukija msitu mpya na wale komba watakuwa nao wapya. Kwa hivyo hao walikuwa ndio wapya kwa wakati wao. Wako wangapi hao? Saba, na alikuwemo. Wa afdalu ahli zamani, na ni mbora katika watu wa zama zake, ilman, kwa elimu. Namba tatu anasaidia chini, anasema fuqahaul madinati saba, wanafiki wa Madina saba, wanasheria wa Kiislamu wa Madina saba kwa wakati huo walikuwa nani? Hum Said ibn al-Musayyab, ni Said bin Musayyab, na wengine wanasema bin Musayyib. Itazameni hapo, shada iko juu ya fatha au iko chini? Shada iko chini, juu ndo kuna fatha Au shada iko juu, fatha iko chini? Uko chini iliyoandikwa Said ibn Musayyab. Tusome Musayyib, manake ikiwa shada imewekwa juu halafu chini yake kuna fatha, ile si fatha, ile ni kisra, itakuwa Musayyib. Ikiwa fatha iko chini, kisha shada iko chini halafu juu yake kuna fatha, ndio inakuwa Musayyab. Kwa hivyo ni Musayyib, manake wanapika bahala wengine wanasema Said bin Musayyab na wengine wanasema Said bin Musayyib katika matamko Na pengine wengine watafanya kwa imala Musayyib, watafanya Musayyib. Hadhrami hawasemi Musayyib kwa imala ya a, hawasemi Musayyib au wanasema Musayyib, Musayyib bil kasri. Unaona? Kwa hivyo hapa imeandikwa Musayyib, Said bin Musayyib au Musayyib Ni mmoja katika naye wanazuoni wakubwa wa Madina Na huyu alikuwa shemegi yake Abu Huraira nakumbuka radhiallahu anhu Alioa mtu yeye, ama yeye dada yake alioa Abu Huraira au yeye alioa ndugu Abu Huraira. Inaelekea dada yake alioa Abu Huraira. Almuhimu huyo mmoja naye maarufu. Na mwingine Urwa ibn Zubair tushamzungumza, hata Said bin Musayyib tushamzungumza. Na Urwa bin Zubair naye tukamzungumza naye katika matabina wakubwa naye Wa Abu Bakar bin Abdurrahman al-Makhzumi, sio Abu Bakar yule sahaba, huyu mwingine Abu Bakar bin Abdurrahman al-Makhzumi naye alikuwa katika orodha. Na mwingine ni Kharija bin Zaid, Kharija jina lake hilo, na ni mwanamume huyu, si mwanamke. Kharija, ingawa Kharija maana yake ni mwenye kutoka. Kharija bin Zaid. Na Suleiman bin Yasar, na mwingine Suleiman bin Yasar. Wa Ubaidillah bin Abdullah bin Utba, na mwingine wal Qasim bin Muhammad bin Bakar, ndio tunamzungumza hapa. Kwa hivyo katika wakati wake the top 7, the top 7 katika wale saba mashuhuri wako juu, vinara videdea, na yeye alikuwa. Na kwa hivyo kumbe si vibaya kuwa classify hawa wanazuoni kusema kwamba katika wakati huu watu fulani na fulani na fulani ndio wako juu, si vibaya. Siku moja hii mitandao iliwahi kutoa kwamba fulani na fulani na fulani ilitoka, lakini kuna watu wakaanza kulalamika, mbona mie simo? Watu wa mitandao na wao wanatizama zile kazi zinavyofanyika, anaofanya kazi sana, anayeitikiwa sana, alafu ndio wanamuingiza. Sasa mbona mimi simo, wanapendelea. Kama humo ndo humo na kama humo ndo humo, si maneno tu haya, thawabu analipa Mungu. Naona kama waliniweka katika wale, naona kama waliniweka na mimi sikufuatilia sana. Wao walitafuta watu 10 katika mashehe wanaozungumza kwa lugha ya Kiswahili na kutoa mawaidha, watu 10. Walitafuta watu 10 ambao wanawasiliana na umma vizuri na wanaufikia umma kirahisi. Waliweka watu 10. Kwa hizo tuliambulia ambulia. Haya. Wa afdalu ahli zamani ilma, na ni mbora watu wa zama zake. Kwa nini? Kwa elimu. Ni mbora watu wa zama zake kwa nini? Kwa elimu. Aliwazidi hata wale wengine. Wa ahaduhum dhihnan, na mkali wao kwa ubongo, yani kwa akili. Ana akili kali, sharp, Sharp. Na zaidi hii sharpness unaijua wakati anapoulizwa maswali au wakati anapotoa hukumu au anapotatua migogoro, ndio unajua kwa akili yake ni kali au si kali. Ahad, ni kali zaidi dhina na akili. Washaduhum waraa, na ila pili mwingi wao kwa ucha Mungu au upanyongo wa dunia, hana tamaa. Na kinao ni mtihani kwa sisi watu maarufu. Sio mtu maarufu tena, ukitawaliwa na tamaa unaanza kuwa mtu wa matatizo. Fungeni milango, anakuja. Maana ukitokea watu wanafunga milango, huyo atatuomba sasa hivi, huyo atataja shida sasa hivi. Sasa yeye alikuwa ni mtu ambaye dunia haiendekezi, akipata kalili katumia, hakupata na nyamaza kimya mpaka watu wanamkumbuka. Naye alikuwa zaidi kazidi kwenye hilo. Fataala, basi njoo, ambao kwa Kiarabu cha mazungumzo unaitia sekna hiyo hiyo lamu, unasema fataal, useme fataala, sababu fataha yake ni moja, hakuna alif maksura. Fataala, ikisema taala italeta maana nyingine, ametukuka subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Waarabu wengi wanasema fataal, yani basi njoo, nabda'u qissata hayati, tuanze simulizi la maisha yake, min awwaliha, tangu mwanzo wake. Huyu anataka amchukue tangu kwenye mizizi. Ukurasa wa 304 sasa anasema wulida al-Qasim ibn Muhammad fi awakhir khilafati Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Alizaliwa huyo Al-Qasim bin Muhammad katika mwisho mwisho wa ukhalifa wa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Mwisho mwisho, sio mwanzo. Fi awakhiri, akhir, awakhir jamu yake mwisho mwisho tunasema, hatusemi mwisho. Ingesema fi akhiri tungetafsiri mwisho, awakhiri mwisho mwisho, kwa sababu limekuwa ni jamu lile. Kwa hivyo Kiswahili mtindo wetu tunarudia mwisho mwisho. Tumefahamiana walimu, unapokwenda kuzungumza au kufundisha ukikuta akhiri sema mwisho, awakhiri mwisho mwisho, ulirudia ile mwisho mara mbili ili lifikishe ujumbe vizuri zaidi. Na inajulikana kwamba Uthman bin Affan katawala muda mrefu kuliko makhalifa wote wanne. Yeye ndio alitawala muda mrefu kuliko wote. Maana amefikia kwenye ukhalifa akiwa na zaidi ya miaka 80. Na ndio maana ikaripuka fitna sana kwamba ana miaka zaidi ya 80 anaweza kweli kutawala huyu? Ndio sasa hivi katiba za nchi nyingi sana duniani zishasema anayegonga 80 hawezi tena kuwa rais. Miaka 80 sio kidogo. Inna 80 waqad bulightuha ahwajat sam'i ila turjuman. Alisema mshairi mmoja, hakika miaka 80 ambayo nimeshafika imehitajisha masikio yangu yapate mkalimani. Maana kisha kwa sisikii vizuri. Mtu akisema kule muuliza kasema nini yule? Kasema nini yule? Unakuwa husikii tena vizuri. Ingawa wako watu wanafika miaka 80 na bado anadunda. Ninazo taarifa za mtu mmoja huko shamba fulani ana miaka 80 kaoa mwari na sasa hivi yule mwari ana mimba. Lakini hiyo habari haitokei kwa kila mtu, inatokea kwa baadhi ya hasa wala samaki wanajijua wenyewe.